KUFUNGIA kanisa la Gwajima lile sio fair kabisa, kwa sababu aliyekosea au aliyetamka wasivyopenda wao ni askofu mmoja tu, haikuwa sera ya kanisa, eh? Kwa hiyo ilitakiwa kama kuna shida basi wamshtaki au kumzuia au kumfungia siende kanisani yule askofu, lakini wengine waendelee, kwa sababu kile sio kijiwe cha kahawa, ile ni nyumba ya Bwana kwenda kuabudu Mungu wao. Kwa hiyo unapowazuia maelfu asipate huduma kwa kosa la mtu mmoja, pia hii si sawa hata kidogo. Yaani Gwajima yale ambayo yanamhusu yeye kama yeye angeshtakiwa yeye, hivi angekula sumu Gwajima kwa uzembe wake akafa, wangekufa na wengine wote waumini pamoja na wachungaji wengine. Kwa nini mdomo wa Gwajima ufunge kanisa lote? Kwa hiyo mimi nafikiri angeweza kuadhibiwa yeye kama yeye, na wale waumini, mimi nichukue fursa hii kuwapongeza, wako very solid. Nimpongeze Askofu Mwana Mapinduzi vile vile kwa kushikilia kikuku cha farasi kuhakikisha wadondoshi imani yao wanaoiamini kwenye lile kanisa. Kwa hiyo sio jambo jema kama nilivyosema, lakini niwapongeze waumini wale wako na umoja wao kumhubiri. Na mimi nimesali pale, uzuri nimewahi kusali pale walipofungiwa pale Kawe kwa Gwajima. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watakaa kwa busara kuwarudishia uhuru wao wa kuabudu kwenye kanisa lao. Naamini hicho kitu baadaye.
Sawa, labda kwa kumaliza kabisa mwenyekiti, neno moja la mwisho kwa Watanzania.
Mimi nasema kitu ambacho ni cha maana kabisa, Watanzania kila mahali tupaze sauti, tuweze kurudi kwenye meza ya mazungumzo na serikali iliyopo madarakani ili iweze kusikiliza kilio na minong'ono ya wananchi walio wengi, tupate sheria nzuri za kiuchaguzi. Lakini pia nimuombe Rais Samia afikirie upya swala la Lissu liishe. Ni aibu kwa taifa wakati mwingine. Aweze kutumia mamlaka aliyonayo kushauriana na muhimili huo wa kimahakama ili aweze kutoka Lissu aendelee na harakati zake. Hii pia itamjengea unyenyekevu kwa wananchi wa nchi hii, lakini pia itamtengenezea legacy kwenye uongozi wake kwamba alikuwa ni mtu wa kujishauri na kujishusha panapostahili. Mwisho wa siku, kama taifa tuwe kitu kimoja. Ni rahisi tu kuamua kwamba mimi nimeona hili jambo liishe kwa namna hii, lakini sio kila jambo likitokea basi inakuwa hata uoni mwanzo wake mwisho utakuwaje, inakuwa sio kitu kizuri sana. Kama taifa tunapata aibu sababu kesi inarushwa live. Kwa hiyo sometime inakuwa haileti picha nzuri kwa wenzetu wanaokuja, wanaotuletea uchumi, wawekezaji wanapata hofu kwamba Tanzania haijatulia. Kila baada ya siku 14 wanaenda kwenye runinga kuangalia kesi za uhaini. Kwa hiyo wakati mwingine wale wenzetu wa nje wanaokuja kuwekeza mitaji wanaogopa kuweka mitaji kwenye nchi ambaye haiko huru sana kwenye mambo yake, ina wahaini na wagaidi, haileti picha. Kuna mambo ya kuzungumza. Lissu si tunamfahamu, ni mbishi tu mdomoni, lakini hana njama za ndani kwamba afanye kitu tofauti. Hajawahi kukaa na kitu moyoni, ye ni kuzungumza, akizungumza ameisha, wala hawezi kupanga jambo la kesho kutwa kwamba hili Sitalisema hapa, ila kesho kutwa ninaweza nikafanya jambo. Ni mtu wa kawaida kabisa, na nchi imepoa sana kwa jambo hili, ina huzuni, imeshika tama. Tunataka nchi yenye furaha, watu wafurahi. Leo tumempoteza Mwingira, anatoka Songea kwenda kuhudhuria kesi ya Lissu. Ina maana asingekuwepo ndani Lissu, Mwingira leo MC angekuwa yuko hai pengine. Kwa hiyo kuna jambo tukilifanya kunakuwa na side effect, kuna mambo mengine yanakuwa hayakai vizuri. Kwa hiyo hilo ndo rai yangu, tushikamane ndugu zangu. Mnaokimbia kimbia chama mnajichora, mnaokimbia Chadema nyie kukimbilia huko huko, utafikiri dawa ya mbu imepulizwa kwenye chumba kidogo, kila mmoja anakimbia rwake, ni aibu. Mwisho wa siku mtakuta Chadema imekuja na nguvu yenyewe, mtaanza I'm sorry, unajua ilikuwa, inajua ilikuwa, nilidanganywa. Utadanganywaje mtu mzima? Hayo ndiyo yangu, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Tanzania ni yetu, tuiombee amani, basi ndio hicho kitu cha msingi.
Shukrani. Mwenyekiti, nilisahau jambo moja kwa dakika moja tu. Hivi kwenye aina za maridhiano, wako watu wanaamini kwenye maridhiano ya mezani, kuketi kama tulivyoketi hapa tunazungumza. Wako watu wanaona maridhiano ya mezani yamepitwa na wakati, sio wakati wa kukaa mezani tena. Wewe ni muumini wa nini kwenye maeneo hayo?
Mimi siasa zangu, mimi sio mwanaharakati, mimi ni mwanasiasa. Unitofautishe kwenye ngo hizo. Ehe. Mimi naamini kwenye kuridhiana kwa kuzungumza, ingawaje kwenye maridhiano kuna ugoigoi wa kutekeleza, kwa sababu hakuna madhara anaokusukuma watu. Ngumi zinawasukuma, mauaji yanawasukuma kukaa meza moja. Sasa mimi huko sitaki tufike, nitaka tuzungumze, na ndio maana nimewaambia viongozi wa dini, tokeni na ninyi liponye taifa kwa kuzungumza. Sasa mnaponya kitu gani ambacho sasa kama wananchi wenu wanakufa, wanatekwa, wanafanya nini, wakiandamana haramu, mnamhudumia nani? Mnaomhutubia au mnaomtolea huduma ya kiroho yuko wapi? Kwa sababu ni wananchi hawa hawa ndio wenyewe kushiriki siasa, hawa ndio wanaenda kanisani. Kwa mimi nafikiri mimi ni muumini wa kusema lazima tukae tuzungumze. Sisemi lazima tuchukue panga tupigane, huko mimi siko. Kwa nafasi yangu ya Bazecha mkoa ni hekima. Kwa hiyo hekima haikuambii ushike panga ukapigane, itakuambia kaa muridhiane. Ndio ninachozungumza, ndio ninachokizungumza. Ingawaje maridhiano yanaleta ugoigoi wa mtu kujivuna kwamba mimi siwezi, kwa sababu hayana shinikizo linalokufanya ukubali kukaa.
Madai ya upande wa pili wenu, wapinzani wenu, kwamba wapinzani wenu na wengineo kwamba Chadema mnagoma ama mligoma maridhiano ya mezani ni ya kweli?
Sasa maridhiano ambayo hayana mwisho yanadharau ndani yake na yenyewe sio maridhiano. Kwamba mnapanga mnakubaliana jambo kwamba litatekeleza litekelezwe, hayo ni maridhiano ya kihuni. Inatakiwa maridhiano yaliyosimama yenye kuheshimiana. Mmepanga jambo linatekelezeka, basi hayo ndio maridhiano mazuri.